Kutokea Kilimanjaro Institute, miongoni mwa vyuo bora kabisa Afrika ya Mashariki.
Ndio bwana.
Ndio.
Nakiri hivyo kwa sababu nimekwisha kutana na matokeo mengi, product nyingi sana kutokea Kilimanjaro pale, na wanafanya vizuri sana kwenye soko.
Mm.
Karibu sana kwa ambao wanakutana na wewe kwa mara ya kwanza, wanatamani kujua wanazungumza na nani. Sisi wengine tunakufahamu of course.
Mm.
Nashukuru sana, asante sana, asante sana ndugu yangu Richard Ngaila. Yes, nashukuru sana, nakubali sana shughuli ambayo naendelea kuifanya pamoja
Mm.
Asante mno.
na for sure, for sure.
Ya kulijenga taifa.
Asante sana.
Ndio.
Pamoja na Global Media kwa ujumla.
Ndio.
Sure.
Nashukuru sana.
Asante mno.
Okay, mimi nafahamika kama Mr. Juma Ramadhan Dadi, ni mkufunzi kwenye masuala ya accountancy hususan kwenye career hiyo pale chuoni Kilimanjaro Institute of Technology and Management.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, so tumeamua kutembelea mahala hapa ambapo tunaona yes ni sehemu sahihi zaidi
Nyumbani. Ndio.
Mm.
ya wadau wetu wengi zaidi ambao wanapendelea kupata mafunzo kwenye careers mbalimbali zinazofundishwa pale chuoni Kilimanjaro Institute of Technology and Management.
Ndio. Mm.
Sawa sawa. Karibu sana na nimefurahi pia kukutana na wewe kwa mara nyingine tena.
Shukran.
Tunatamani sasa hivi kwa ambao wanatufuatilia, wanatusikiliza na kututazama, wanataka kujua sasa hivi Kilimanjaro kuna kipi ambacho kinaendelea sasa hivi ambacho wao kama wadau wakubwa wanapaswa kwenda pale.
Alright. Of course mambo ni mengi sana kama kawaida. Yes, ila kikubwa zaidi ambacho ningependa niwakumbushe Watanzania kwa ujumla na walio nchi za jirani kwa ujumla, wanashauriwa sana na wanahamasishwa sana kuja Kilimanjaro Institute of Technology and Management kwa ajili ya kufanya usaili kwenye kada mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo utapendelea wewe mwenyewe kulingana na targets zako ni kipi hasa
Ndio.
Unachukua nini?
ambacho yes unapendelea, kwa sababu chuo cha Kilimanjaro kimekuwa kikijikita zaidi kwenye kutoa programs kwenye masuala yote ya IT kwa maana ya information technology pamoja na business administration.
Ndio. Ndio. Sure.
Yes, lakini pia tuko na career ya mambo ya hospitality kwa maana ya hotel management as well as front office tuko nazo pale.
Mm.
Kwa hiyo ambacho kinachoendelea sasa hivi chuoni, kwa kuwa tayari usaili, dirisha la usaili limeshafunguliwa kwa
Mm.
Ndio.
ajili ya mwaka wa masomo, mwaka mpya wa masomo unaanza mwezi Oktoba, mwezi wa 10 mwaka huu 2023.
Mwaka mpya.
Yes, kwa hiyo sasa tunazidi kuhamasisha kwa sababu nafasi unajua mara zote zimekuwa ni chache sana.
Zimekuwa ni chache.
Kwa hiyo tunazidi kwa insist Watanzania wote kwa ujumla, hususan vijana wetu ambao wamemaliza form 4, you see, na wale ambao wamemaliza form 6 pia, na hata wale ambao walimaliza certificate pia wanashauriwa sana kuja kufanya usaili kwa mapema zaidi pale chuoni Kilimanjaro.
6. Kuja hapo. Kwa maana ya kwa ngazi ya diploma na certificate mula mpya.
Definitely, yes.
Huwa mna kozi za aina mbili, kozi fupi na kozi ndefu. Tuanzie kwenye kozi ndefu. Kozi ndefu tuwakumbushe tena wadau. Kozi ndefu pale ni zipi na zipi na zipi?
Okay. Kama nilivyotangulia kusema kwamba kwenye mchepuo wa IT kwa maana information technology
Ndio.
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 tuko na hiyo kozi ndefu inayofahamika kama hivyo information technology katika level ya certificate, yes, pamoja na level ya diploma.
IT.
Kwa maana certificate ni mwaka mmoja ambapo wanafunzi ambao wamemaliza form 4 ambao ni vigezo vya kuwa na credit 4.
Okay. Yeah.
I mean, kwa pass, tunasema pass, so credit ni pass kwa maana D zile
Pass.
Ndio.
Yeah.
kwenye matokeo yake ya form 4 walau awe na D kuanzia 4, basi huyo mtu anakidhi kabisa kujiunga na.
Atakuwa na uwezo wa kuingia kwenye system ya serikali tunaweza kusema.
Yeah.
Definitely yes, kwa sababu sisi tupo under NACTVET, tumesajiliwa kabisa na NACTVET, ndio maana imekuwa ni rahisi zaidi kuendesha program zetu pale.
Yes.
Tofauti na hivyo tusingeweza kuthubutu kabisa.
Kabisa, na mnafanya vizuri sana.
Yeah. Yes.
Nyingine kuna
Hiyo ni kwa upande wa IT. Kwa wale
Hivi samahani, tofauti wa ICT na IT ni nini?
IT ni information technology. Lakini unaposema ICT unamaanisha ni information and communication technology.
Okay. Kwa hiyo nyie mlicho nacho ni IT, sio ICT.
Yes. Yes, no, ni IT.
Okay, sawa.
Yes.
Kubwa sana hiyo.
Definitely. Yes, unapokuwa maana na ICT maana yake kama unakuwa ni specific zaidi masuala haya communication, lakini kwenye teknolojia hiyo.
Okay. Kwenye teknolojia.
Yes.
Jambo la msingi.
Lakini hiyo ni IT kwa maana ni general zaidi. Yes. Kwa hiyo kwa wanafunzi hao ambao wangependa kufanya masomo hayo ya IT kwa level ya certificate, basi wanapaswa kuwa na vigezo hivyo tu.
Ndio.
Lakini kwa wale ambao wanapenda kuendelea na career hii kwenye level ya diploma, basi yeye anapaswa kuwa na kigezo cha kwanza.
Diploma.
Kwa wale ambao wamemaliza certificate, basi anatakiwa kuwa na hiyo level yake, cheti chake cha certificate level ambayo ndio kitampa yeye daraja ya kuweza kufanya hiyo diploma level. Lakini kwa wale ambao wamemaliza labda form 6 pia, yes, walau wawe na pass mbili kwenye matokeo yao yale ya form 6.
Kidato cha sita ndio. Anakuja moja kwa moja diploma au anaanza certificate?
Anaanza diploma moja kwa moja.
Moja kwa moja, okay.
Yes. You see?
Sawa, kuna ile kozi ya business administration. Nina jamaa zangu kadhaa wamesoma pale business administration, ni wanoma hao jamaa.
Yes, na hiyo ni kwa sababu mfumo wetu wa ufundishaji pale ni CBET approach. Yes, tunaposema CBET tuna maana ya competence based. Sasa competence based imedeal zaidi na practical.
Okay.
Yes, na ndio maana tuko pale na wa kufanya zaidi.
Uwezo wa kufanya.
You see, maana tuko na laboratories nyingi pale, kwa mfano kwa upande huo wa ICT, wa IT tuko pale nazo nyingi tu kwenye maeneo mbalimbali, sijui mambo ya software kwa maana programming, masuala sijui ya maintenance, zote zinapatikana pale.
Yeah.
Ni laboratories ambazo zinajitegemea kila moja. Kwa hiyo ukiingia kwenye laboratory hii, humu ni mambo ya maintenance tu. Unaweza kuifungua ile kompyuta, uka troubleshoot, ukafanya everything ili kompyuta iweze kufanya kazi kama ambavyo ilivyokuwa pale awali.
Yaani tunafundishwa kazi, sio theory,
Kwa
Yeah.
kazi.
definitely. Na
Yeah.
Ndio.
ndio maana ndugu yangu pale Richard amekiri hilo kwa kuona ubora wa wanafunzi ambao wako huko mtaani.
Yeah, sure.
Hiyo ni kutokana na kazi ambayo inayofanyika pale.
Yeah.
Nilikuwa naangalia flyers zenu, sijaona hata ada ambayo inafika milioni 1.
Iko that way. Hiyo ni advantage ambayo tuko
Yeah.
Bana.
nayo pia.
Vyuo vingi unajua yani ni kuanzia milioni 1 kuendelea, lakini hapa
Na ni uzalendo. Kuna wakati
Yes.
tumeupiga bwana.
tulikutana na wanafunzi wa Kilimanjaro pale.
Ndio.
Ndio.
Tumekuwa tunao mara kadhaa, lakini wanasema wanachokipata ukilinganisha na ada ambayo wanaitoa,
Pesa unaoitoa ni
Ni
yani ndio maana
kikubwa zaidi.
unequal, hazifanani
Yeah.
hazifanani.
uzito. Yes.
Ni sehemu moja hapo ya kauzalendo fulani mnakafanya.
Yes, unajua maisha yetu ya Tanzania kwa ujumla yapo katika status tofauti tofauti, hususan kiuchumi.
Yeah.
Kwa sisi tulichokiangalia ni kwamba kudeal na yule Mtanzania mwenye uchumi wa chini kabisa, ili naye pia asikose elimu. Ni kama vile tu serikali yetu vile ambavyo inavyofanya, inavyo promote, inavyo advertise wanafunzi wengi zaidi wapate walau elimu kwa kufanya malipo kuwa ni free kabisa.
Yeah.
Yes.
Okay.
So na sisi pia walau wachangie kidogo tu ili mradi aweze kupata hayo maarifa pamoja na huo ujuzi ambao ni unatija zaidi katika maendeleo yake mwenyewe binafsi na hata taifa kwa ujumla.
Yeah. Mimi naendaga sana pale. Baba ni ushuani.
Naona lile jengo. Hivi kwenye masuala ya mapishi mapishi hamna short course, maana kidogo unajua si mabachelor inabidi tujifunze.
Okay, of course pale mwanzoni nilisema pia tumedeal na upande huo wa hospitality.
Ndio.
Kwa hiyo tuko na program ya hotel management pale.
Management.
Umeona, kwa maana tuna mwanafunzi atajifunza namna hii hospitality industry inavyo operate in general.
Ndio.
Na tena sasa hivi tupo kwenye harakati za mwisho kabisa, procedures za mwisho kuweza kuiboresha zaidi kozi hii, yes, kwa kuiwekea na kitu kingine kinachofanyika kama tourism.
Ndio.
Yeah.
Nice.
Lakini bado tupo kwenye mchakato kidogo, so soon tutawaambia vizuri, lakini kwa sasa hivi tuko nayo hiyo masuala hayo ya hotel, kwa maana namna gani hotelia anapaswa awe kwa masuala katika upande huo pia of food production.
Yes.
Tuko pale na demonstration. Sisi kwa wiki lazima tufanye demonstration mara hizo mara mbili.
Mara mbili.
Yani tunaposema demonstration kwenye career hii ya hospitality kwa maana ya hotel, tuna maana siku ya Jumanne na siku ya Ijumaa ni maksusi kabisa kwa ajili ya kupractice vile ambavyo hotel zote Zinavyofanya kazi.
Ndugu yangu, mimi lazima niende kwa kweli.
Kubwa sana hiyo.
Yaani lazima.
Mimi naendaga pale mara kwa mara baba, ni balaa.
Mm.
Kwa hiyo hata sisi walimu pia tunapata kuenjoy kidogo yale mapishi ambayo yani
Mm. Na ukisema walimu wana enjoy, that means vinatoka vizuri.
Yeah, sure.
Eh,
kwa sababu tunao pia na wakufunzi wabobevu, machef kweli kweli,
wenyewe.
Ndio.
ambao ndio wanahusika na kuwatengeneza wale vijana.
Hivi kwa upande wa mtu ambaye anamaliza chuo pale, masuala ya field inakuwaje?
Yes.
Mnashughulikia chuo kama chuo?
Uzuri katika kushiriki kwetu maonyesho ya Sabasaba mwaka huu imetuletea impact kubwa sana positive.
Ndio.
Umeona, imeweza kutuongezea wigo hususan kwa ustawi wa vijana wetu. Kuna baadhi tayari ya kampuni wamependa, wamekuwa interest na kile ambacho sisi tunachokizalisha. Kwa hiyo wamekuwa ready wenyewe kuweza yes.
Kuchukua product zenu moja kwa moja. Nice.
Lakini pia kuhusiana na masuala ya field, unajua Kilimanjaro Institute na mahusiano mazuri na taasisi nyingi sana.
Mm. Mm.
Ndio.
Yaani nakiri hivyo. Mimi unajua sio kidogo watu wa harakati harakati.
Eh, bwana.
Kila sehemu ambapo unaenda asilimia kubwa, ukienda sehemu za IT, madawati ya IT, nilisoma Kilimanjaro bwana.
Mm.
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 Kwa nzuri.
Ukienda nilikuja hapa field lakini nimebaki hapa hapa nafanya kazi.
Mm. Na ukiona mwanafunzi ama mtu aliyotoka kwenye hicho chuo anakuwa balozi wa chuo bila kulazimishwa, that means alipata
Mm. Mm.
Na unajua kawaida ya wanafunzi waga ni watu wa critics.
product nzuri. Yeah, of course.
Sana sana.
Ah, pale hapana mwanangu.
Yes.
Pale, yani mtu anakukataa. So ukiona watu wanatoa impact nzuri, that means kuna kitu kikubwa zaidi.
Jua napata elimu bora.
Kuna kozi ya accountants.
Yes, hiyo sasa katika upande wa career hiyo ya business.
Iko kwenye business.
Kwa sababu business is too wide,
Ndio.
Yeah.
ni pana zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo ndani yake tumeweza ku classify ndani ya business management, kwa maana kuna program ya business administration yenyewe kwa level ya certificate na level ya diploma, kwa maana certificate mwaka mmoja, diploma miaka 2.
Ndio. Miwili.
Lakini pia tuko na program hiyo ya accountancy kwa ngazi hiyo hiyo ya certificate na diploma pia, certificate mwaka mmoja, diploma
Sawa sawa.
Diploma miaka 2.
miaka 2, pamoja na program ya procurement and supply.
Supply.
Tuko nayo pale kwa level certificate mwaka mmoja na diploma miaka 2, ambapo pia vigezo vya kuweza kujoin na program hizo ni zile zile. Kwa mwanafunzi wa certificate ambaye amemaliza form 4 anataka kujoin pale, basi awe na pass mark walau 4 kwenye matokeo yake yale ya form 4.
Mm. Mm.
Huyo mtu anakuwa ni eligible kuweza kuingia kwenye hizo program.
Kwenye short courses pale kuna vitu waga vinanivutia sana. Miongoni kati ya vitu ambavyo sasa hivi nikiri wazi kwamba vinalipa sana ni pamoja na video production,
Yes.
Mm.
Yes, definitely.
graphics. Yani haihitaji muda sana. Yaani unakaa darasani miezi kadhaa kwa sababu ni short courses, alafu baada ya hapo inaweza kuwa unafanya kazi sehemu nyingine, lakini sehemu nyingine wanakuhitaji kwa ajili ya graphics na nini.
Yes.
Mm.
Na hii pia mnaifanya pale. Hizi ni short courses za muda gani?
Okay, tunaposema short courses, Watanzania ni lazima waelewe ni kwamba hizi ni programs ama ni courses ambazo hazizidi miezi 6.
Mm. Miezi 6 kwa kushuka chini.
Tayari. Yes, kwa maana inaweza kuwa ni mwezi mmoja, miezi 2, miezi 3. It depends sasa na kitu gani ambavyo unataka kushibishwa.
Kozi yenyewe.
You see? Katika mazingira hayo sasa ya graphics and design, you see, tunayo pale wataalamu wazuri tu ambao tumewaandaa, wapo pale kwa ajili ya kuwapokea vijana ambao wanataka kuwa bora zaidi.
Mm. Mm. Hivi kuna mdhamini au? Kwa sababu ukiangalia program kama ya programming ni program ambayo watu wanatoa pesa nyingi sana kwa hapa Tanzania na nje ya Tanzania, lakini hapa short course inatolewa kwa 200,000. Kuna watu wanadhamini. Unajua mimi sometimes najiuliza, nasema kuna nini? Kwa sababu ni ofa kubwa hii.
Ni sehemu ya uzalendo. Unakumbuka jana kwenye ule mkutano wa viongozi wa Kiafrika ambapo wamekutana pale.
Ndio.
Lengo kubwa ni kuangalia rasilimali watu, lakini rasilimali watu wenye ubora ili kusaidia mataifa yao.
Yes.
Sasa ubora huo lazima pia tupate taasisi ambazo zitakuwa za kizalendo kwa ajili ya kuongeza ubora kwa watu, ikiwepo kuwapa knowledge kama hivyo.
Definitely. Sure.
Sasa knowledge huwezi kuweka kwa gharama kubwa, watu wataikosa.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Eh bwana, programming.
Na hapo umezungumza swala la programming, lakini pia kuna mambo ya website design.
Web designing. Na nimeona masuala ya Java, HTML, Vitu vyangu hivyo ndugu yangu anaelewa hapo.
Yote hayo.
Bwana.
Nyinyi tengeni.
Kwa hiyo na hizi
Yes, umesahau pia kuhusiana na masuala mazima ya CCTV cameras, unaona?
CCTV vitu muhimu sana hivi
Yes.
Yes, issues za security hizo, you see.
ndio.
Kwa hiyo hayo mambo yote na hata hizi issue tu za computer application, unajua kuna mwingine ndio kwanza anataka kuanza kupata maarifa kwenye mambo haya ya IT.
Ndio. Ndio. Ya computer.
Kwa hiyo na hatujamtupa, anakaribishwa kwa sababu kuna zile, yes, short course hizo za computer application.
Short course. Computer application.
Very simple kabisa, mtu anaanza pale hatua kwa hatua, baada ya muda mchache tu atajiona ni wa tofauti sana.
Bwana, unafundishwa hadi kubind, yani ile kuweka lamination kwa mfano kwenye karatasi kama hiyo unaweka. Sasa chuo gani?
Yes.
Yani unajua ile kwa sababu hivyo vingi wafundishi unakuja kufundishwa ukienda kazini, lakini pale unapata huduma hadi
Vishanshinda hivyo mimi, lakini na mimi vya kunifunza. Hata kufaili, yani kuweka uwekeji, yani mtu
Unapata. Yes. Yes.
yani hata kama ni kiasi kiasi gani.
uwezi yani.
Na uzuri ni kwamba vifaa vyote hivyo, kwa mfano kama hapo umezungumzia swala la binding, labda sijui lamination,
Yeah.
Ndio.
printing, scanning, vifaa vyote hivyo mwanafunzi anavikuta viko pale na anakuwa yuko huru kabisa kuvitumia wakati wote wa mafunzo anayoendelea nayo pale,
Viko pale pale kutumia.
Si ndio eh?
Mimi lazima nije.
huku akiwa chini ya usimamizi wa wataalamu maalum kabisa ambao wapo pale kwa watamfundisha step by step.
Unajua uzuri wa kutangaza kitu.
Na uzuri ni kwamba kwenye hizi program za short courses ni kwamba hahitaji vigezo, sijui wewe umesoma form 4, sijui wewe umefaulu, sijui nini, na
Short course
Yaani ni kwa yoyote unaenda kupewa ujuzi.
hapana, kwa yoyote yule. Umeona? Kwa hiyo hii hata unaye nani mnaita mfanyakazi pale,
Jambo kubwa sana.
Ndio.
dada wa kazi nyumbani pale, mlete mara moja moja naye pale aweze kupata maarifa hayo,
Sababu teknolojia nyingi lazima chukua kitu.
Yeah, of course atakusaidia.
atakumbuka sana huko sana sana.
Ndio.
Yes.
No.
Sasa kwa mfano kwa ambao wanafanya kazi kama hivi kwenye hizi short courses,
Yes.
Ewa.
Yes.
anataka ende pale lakini muda mwingine anakuwa amebanwa kidogo na kazi.
Kama sisi asubuhi hapa hatuwezi kuingia, lazima tuangalia muda mwingine.
Okay.
Muda fulani.
Hilo swala tumeliangalia kwa kina zaidi, kama ambavyo tulivyotangulia kusema tuko kizalendo zaidi.
Ndio.
Yeah, sure.
Sasa huu uzalendo haupo tu kwenye ada kuwa nafuu, lakini hata katika mazingira kama hayo pia ya muda.
Ndio.
Ndio.
Okay.
Short courses, hata sisi hapo umeona tupo ofisini kama wakati huu hatuna muda labda na vile nini na nini, basi unaweza ukapangiwa muda wako hata wa jioni pia.
Yeah. Ala.
Okay.
Sawa.
Baada ya majukumu yako ya kila siku ya kuingiza kipato nini, basi ule muda ambao umemaliza sasa, basi unaruhusiwa kwenda pale na utatumia muda wako huo kupata maarifa na ujuzi kama yule mtu ambaye
Alokuja asubuhi
Umeingia asubuhi.
asubuhi.
kawaida.
Yani hakutakuwa na utofauti wowote ule. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba, maana yake ni kwamba swala la muda pia ni wewe unaweza ukasema kama hivyo, bwana mimi na vile na vile, sasa nifanye muda gani? Pale tunazo session, na hii ipo hata kwenye hizi long courses. Kuna watu pia wanataka kufanya maarifa hayo ya business administration ama procurement and supply ama accountancy ama IT pia, lakini yeye yupo kazini muda huu.
Ndio.
Yeah.
Sasa nafanyaje? Nataka nifanye long course, nafanyaje? Basi tunavyo vipindi pia vya evening.
Evening classes.
Tunao pale watu wengi sana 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 ambao wanafanya kazi wanakuja kujifunza pale maarifa hayo nyakati za jioni kabisa.
Na mazingira yanaruhusu bana pale.
Baba, kwanza panafikika. Yaani lile ghorofa lile zuri sana la vioo kwa wenye watu wa selfie selfie.
Ndio.
Mbele kuna barabara, ukija huku kuna barabara na barabara huku lami.
Ndio.
Ukitokea huku ile njia ya Mwenge lami, huku TRA lami, kuna barabara imepita pale nje yani kabisa yani.
Yes.
Ndio.
Sahihi kabisa.
Mzee.
Na niwakumbushe tu, nimkumbushe yule mtazamaji anatazama ni kwamba ukitaka sasa hivi kupata ajira, hakuna haja ya kwenda na vyeti, ni kwamba unaingizwa kwenye system na namba yako ya form 4 wanaangalia kwenye system. Mfano kama chuo kimesajiliwa na NACTVET, maana yake unaingiza namba yako unapata details zako zote. Mfano kama mimi, vyeti vyangu vyote na viona kwenye, yani tunasema ngazi zangu ambazo nimemaliza naona kwenye system. Na hii chuo cha Kilimanjaro kimesajiliwa na ni full accredited kabisa, nimeona. Na registration number yake ni ANE 029.
Yes, for sure. Sure.
Kwa hiyo unaweza kutazama kwenye website ya
Yeah.
Yes, kabisa.
NACTE ukaona.
Ukaingia kabisa website
Na ukiingia hata kwenye Instagram
Yeah.
ya NACTE ukaanza kufuatilia kwa kujiridhisha zaidi.
yao.
Cool.
Na hii unajua tuko pale tokea mwaka 2010 mpaka wakati huu bado tupo na tunaendelea kuwepo.
Yeah.
Maana kama ingekuwa ni namna gani vipi, of course
Tena nakumbuka 2010
Inaonyesha kuwa na ujuzi wa kutosha miaka 13 na.
yes, uzoefu wa kutosha.
wakati 2010 kipindi kile inaanza, ilikuwa nafikiri Mama Ngoma hapa.
Yeah.
Mama Ngoma House pale.
Ehe.
Ndio.
Ilikuwa pale. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambao kichwa nilikuwa na Appreciate sana.
Salute.
Ndio.
Yes.
Yes.
Stefano alikuwa anazaliwa hapo. Ndio.
Lakini sasa hivi lazima tuwakumbushe pia Watanzania kwamba hatupo tena pale.
Yeah.
Sasa hivi tuko Mwenge. Mwenge karibu kabisa na ofisi za TRA pale
Yeah.
Ndio.
Mwenge, au labda tuseme kuna ule uwanja pale wa KMC mpya unajengwa pale, upo karibu kabisa.
Unajengwa, yeah.
Kwa hiyo mtu ambaye anataka kuja anaweza akashukia ITV, akatembea tu kwa basi, akashuka ITV kwa basi akatembea tu
Sasa huyu ambaye anatokea hii njia ya Tegeta kwenda Makumbusho.
kwenda Makumbusho, yes.
Kwenda Makumbusho. Anayetokea huku anashuka TRA.
TRA pale kuna gari kabisa zinapita pale.
Ndio.
Kama ukishuka TRA tena pale ni dakika tu 3 tayari umeshafika pale.
Ushafika.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo utaona ni inafikika kirahisi zaidi popote pale ambapo ulipo hapa Tanzania.
Inabidi tufanye tour ndugu yangu. Twende ili tupige picha tu nanili pale, alafu tu kwa lengo la kumuonyesha yule mtazamaji.
Mimi pale naenda karibia kila siku. Sawa, tutafanya hivyo, tutafanya hivyo.
Yes. Ndio.
Limeisha hilo.
Ndio.
Sawa, tutakuja pale kufanya tour kama ndugu yangu ambaye yeah.
Mnakaribishwa sana pale Global Media pale ni nyumbani.
Ni nyumbani.
Ndio.
Na mimi pale naendaga mara kwa mara. Sawa. Mimi kwanza nimefollow account ya Instagram KITM_DSM.
Yes.
Mimi nimefollow, kwa hiyo mimi nafuatilia sana taarifa za Kilimanjaro na hata mkiposti manake zinapita sana kwangu.
Okay. Yes.
Kuna ndugu yangu hapa samani ananiuliza, anasema kuhusiana na issue ya kuendesha drones. Si kozi inatolewa.
Okay.
Yes. Hayo ndio hilo swala zima la
Hivi zile wanaendesha zinarushwa.
Video production.
Naona ni mpige.
Na yani ile
Nataka ujue jinsi ya kuweza kuzicontrol.
Yes, control.
ni pilot, yeah. Ma pilot tu.
Okay.
Yes, hivyo vifaa tunavyo pia pale. Tunazo drones za kutosha tu, kamera ziko za kutosha tu.
Iko kwenye video production sasa.
Yes, kwenye hiyo video productions, umeona kamera zipo za kutosha, kompyuta za kutosha. Kwa hiyo mtu ambaye anayekuja anataka kujifunza hizo drones, namna ya kuzicontrol zile na kuweza kupata either ni video ama picture katika angle yoyote ile unayoitaka wewe mwenyewe, basi unakaribishwa sana pale.
Na dunia iko huko. Lakini si tunaombi bwana.
Unakaribishwa sana pale.
Hilo ni la mwisho kabisa.
Ndio.
Nene basi hata muongeze na degree na masters. Kwa sababu ufanisi wenu huku umekuwa mkubwa, sasa ongezeni pale level ya degree na masters.
Ndio.
Mimi naamini kwa mnachokifanya kuna mtu anatamani degree yake angechukulia pale.
Ndio.
Wale wanaomaliza diploma wanatamani sana hata kuendelea pale na degree na kuhakikishia.
Unachosema ni hakika 100%. Umeona hata wale wanafunzi ambao wamekuwa wakigraduate pale kwa level ya diploma wengi, yani tumeshapata maoni hayo mengi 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 mno. Na uzuri hilo faili tayari liko pale kwenye utawala. Yes, naona tu wapo kwenye procedure bila shaka.
Ndio.
Yes, kwa hiyo mambo yanavyokuwa tayari nini, basi tutaweza kuwajulisha kwa ujumla wake.
Sawa sawa. Sisi wenyewe pia tutafurahi sana.
Kwa hiyo okay, nashukuru sana sana sana.
Sawa, neno la mwisho la kumalizia kwa sekunde kadhaa.
Okay, after, all in all ni fursa hii ni kwa Watanzania kwa ujumla, bila kujali uko Dar es Salaam ama uko nje ya Dar es Salaam.
Ndio.
Unahamasishwa sana uje kujiunga na chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge pale Dar es Salaam.
Yeah.
Umeona, kwa ajili ya kufanya usaili kwenye program hizo za IT kwa level certificate na diploma, business administration, procurement and supply, accountancy kwa ngazi hizo za certificate na diploma.
Na diploma.
Lakini hata ukiwa unahitaji pia program za hotel and management, we see, front office, unakaribishwa sana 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 pale kwa
Ndio.
Ndio.
ajili ya kufanya usaili, kwani muda ndio huu tayari, umesha taradadi, tunasema hivyo.
Muda kabisa.
Sasa kwa wale ambao pia wapo nje ya mkoa wa Dar es Salaam na wanahitaji maelezo ya kina zaidi ama wanahitaji kufika kirahisi zaidi bila usumbufu wowote mpaka pale chuoni, tuko na mawasiliano pia.
Yeah, sure.
Kwa hiyo tungependa tuwapatie mawasiliano haya ili iwe rahisi, maana wajanja wajanja ni wengi
Tuwapatie.
Ni wengi kweli kabisa, ni kweli kabisa.
zaidi. Yes, kwa hiyo sasa usibabaishwe na vyovyote vile, bali hizi ndio namba sahihi za kuwasiliana moja kwa moja na chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management.
Ndio.
Ni kama ifuatavyo.
Ndio.
Kuna namba hapa ni 07 1 7 8 1 6 0 3 4.
Ndio.
Anaweza akaitumia namba hiyo,
Ndio.
Sawa.
au anaweza akatumia namba nyingine 0 7 6 6 3 4 8 6 5 2.
Ndio.
Wakati wowote ule unaruhusiwa kupiga ama hata kubip.
Na ukikuta tuko busy jamani, usikate tamaa kwa sababu ambao wanataka huduma ni
Wanapiga ni wengi.
Of course, yes.
wengi. Yes. Kwa hiyo ukiona inatumika sasa hivi, tulia muda kidogo alafu pige tena.
Buy time, yes.
Ndio.
Na kama hauna salio la kutosha, basi miss
Ndio.
Kuna sisi vijana ambao tunataka kuangalia kwenye mtandao website yetu.
call tu pale. Okay, yes. Iko pia na website ambayo unaweza uka browse pale moja kwa moja na ukapata taarifa za kina zaidi.
Ndio.
Inayosomeka kama ni www.ktm.ac.tz.
Ndio.
Yeah. Linakuwa limeisha hilo, si ndio?
Ndio.
Tushamaliza.
Jepesi kabisa.
Ndio.
Sure.
Ila mimi swala la mapishi tumeshakubaliana.
Sasa nataka tucheze mechi na Kilimanjaro. Sisi tunataka tuwafunge.
Ehe.
Sisi tuwafunge kwenye mpira. Hayo mengine mtuzidi. Yeah, nimefurahi sana kuwa na wewe.
Itakuwa safi sana.
Asante sana.
Okay, shukrani sana sana sana. Binafsi sisi hatujutii kabisa kuwa pamoja na Global.
We are family.
Ndio.
For sure, for sure.
Sawa. Asante sana kwa Naila Shomari, direct_Pradas Hassani pia. Asante sana kwa wote ambao tumeshirikiana. Mimi naitwa Richard Ngaila.
Sanifa Halifa.
Mimi naitwa Gadmuya, hivyo hivyo mitandaoni natumia Gadmuya.
Si ndio eh?
Ndio.
Haya, zaidi ya yote na kusisitiza, nenda pale Kilimanjaro Institute uweze kufurahia huduma bora ya taaluma ambayo inatolewa pale. Umenifahamu eh? Lakini endelea kucheza Chota Mapene. Juksi zaidi hii hapa.
It's Bob Maneke.
255 Front Page, Global Radio pekee.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.